Zipo mechi mbili ambazo zitagaragazwa leo katika dimba la Africa Cup of Nations mwaka 2017. Hebu tuangalie mechi hizo kabla ya kupitia tathmini na wachambuzi ambao wako kwenye studio hii leo kuhusiana na matarajio yao ikiwa tunaelekea mwisho wa michuano ya makundi. Kwanza kabisa mechi ya kwanza itakuwa Ivory Coast ambao ni mabingwa watetezi dhidi ya DR Congo, mabingwa mara mbili na ambao walifika katika awamu, walimaliza katika nafasi ya tatu mwaka 2015. Kisha Morocco miongoni mwa timu za kwanza kufuzu kwa dimba la AFCON mwaka huu dhidi ya Togo. Je, mambo yataenda vipi? Kwanza Stephen Mukangai, kuhusiana na matokeo ya jana. Matokeo yalikuridhisha? Ulikuwa unatarajia kuwa Senegal waingie katika awamu ya robo finali bila hata tashwishi?
Hayo nilitarajia. Angalia timu inavyocheza Senegal. Senegal ni na kuonesha wanasema typical Africa team. Yaani timu ambazo Waafrika wajua si mpira wa akili na tikitaka nyingi, ni mpira wa nguvu na kusukuma kwenda. Kwa hivyo walipiga mpira mzuri, wana kikosi kizuri, wachezaji ambao wanajituma na walikuwa na nafasi karibu 1000 ambazo walipoteza za uwazi moja kwa moja. Kwa hivyo walistahili kupata ushindi wa zaidi ya magoli mawili. Wangepata ushindi wa magoli 5 dhidi ya Zimbabwe. Zimbabwe wangepata magoli mawili, walinyimwa penalty ya wazi na pia kulikuwa nafasi ya moja kwa moja ambayo pia mwamuzi mchezaji yule wa Mamelodi alipoteza. Kwa hivyo wangepigwa magoli 5 ama 6-2.
Naam.
Kwa hivyo Senegal wastahili.
Naam, Abdulhalim Mohammed, karibu tena kwenye studio kwa uchambuzi wako na timu yako Misri. Sijui kama itafika wapi. Sijui mambo yanavyoenda si mazuri.
Asante kunipa fursa kuja tena kwenye Zilizala Viwanjani. Lakini ukiangalia AFCON kusema kweli imetushangaza kwa sababu kuna timu hazijatarajiwa kufanya vizuri zinafanya vizuri. Kuna zile ambazo tunazipigia upato hazifanyi vizuri. Ukiangalia, kabla sijaingia kwenye mambo ya Misri, nitaanza na timu kama Algeria. Algeria ya mechi ya kwanza ilishangaza watu first half ilipokuwa 2-1. Kwa hivyo kisha ikajisaidia ikaenda 2-2. Mimi naona kuchange coach wao ndio iliyo affect vibaya sana.
Naam.
Sasa nikiingilia timu yangu Egypt, game ya kwanza ile walidraw na Mali. Lakini kesho ya, jirani tutamfunga kwa sababu mi timu yangu ya pili ilikuwa Uganda, lakini nilipoangalia kwenye social media Kenya jealousy neighbors, hiyo ilimfanya nini siwezi hata kuwashabikia.
Yeah.
Kwa hivyo walifungwa ya kwanza na Ghana 1-0.
Lakini Mukangai bado wameganda.
Sisi tunawekea 3 tu.
Tatu. Na ukiangalia mechi ambazo zilichezwa jana, manake tangu juzi Gabon walikuwa na nafasi nzuri ya kutinga robo finali wakashindwa. Na leo ukiangalia mechi za jana, Senegal walifuzu tayari, lakini Waarabu wawili Algeria na Tunisia bado haijajulikana. Algeria huenda akaenda nyumbani mapema.
Mapema kweli. Mechi ya jana kulingana Algeria na Tunisia, Algeria hajawahi kumfunga Tunisia ukiangalia kwenye historia ya Afrika. Kwa hivyo ilikuwa wazi Tunisia watashinda. Mechi ambayo tunaweza sema Algeria ilitushangaza ni hiyo ya Zimbabwe. Kwa hivyo atakayefuzu kwenye hiyo group already Senegal iko ndani. Kwa hivyo itakuwa ni Tunisia atakayemfuata. Kwa sababu Tunisia mechi yake inayokuja ni yeye na Zimbabwe.
Na
Ambapo hapo watakubali anything ya kulose hapo.
hawezi kubali bila shaka. Na Curtis Saiti, karibu tena Curtis Saiti, karibu kwa studio zetu. Ivory Coast hawakuanza vizuri, maanake walitarajiwa kuchukua ushindi mechi ya kwanza wakaambulia sare. Leo wanaingia dimbani tena dhidi ya DR Congo ambao si mechi rahisi. Tarajia nini mechi ya leo?
Hiyo mechi ya leo kwa ukweli inanipatia wasiwasi kwa sababu wa DR Congo nilikuwa nadhania hawatafaulu, lakini walishinda Morocco.
Afadhali useme kweli.
Alafu ukiangalia mechi hiyo yenyewe walipewa red card, alafu ikafika mahali nahodha wao akaumia, so ni kama walikuwa wachezaji 9 kwa uwanja, lakini bado walistahimili na wakashinda Morocco. Sasa mimi naona hiyo watatupatia wasiwasi sana, lakini shida moja ya Ivory Coast ni huko safu ya mbele. Unapata hao wachezaji wa mbele, kulikuwa na Jonathan Kodjia, kukawa na Wilfried Zaha na Salomon Kalou. Unapata wanapata mpira lakini kila mtu anajitakia, kila mtu anajitakia. By the time mtu anapeana pass, kama ni opportunity imeshaenda tayari. So hiyo ndio shida kubwa sana ambayo tuko nayo.
Kwa hiyo wachezaji wa Ivory Coast wana ubinafsi, ni hivyo.
Wana ubinafsi, lakini nadhani maybe ni hiyo ni part of the transition. Kila mtu anataka kujionyesha yeye anaweza ka replace hao wenye walitoka. Sasa hiyo ndio shida kubwa sana ambayo tuko nayo.
Na Mukangai, kwa ujumla tukiangalia tumeona Senegal wakisema kuwa kwa kweli hakuna kikosi ambacho kimeimarika zaidi ya Senegal katika timu zote ukiangalia. Lakini mbali na Senegal kuna timu gani nyingine ambayo imejionyesha kuwa kidogo tunaweza fikia pale Senegal wanaonesha wapo?
Abula, nilivyotangulia nilikwambia kwamba mpira wa Afrika ni tofauti sana na mpira ya Euro ambao tumekuwa tukiangalia michuano ya kombe la dunia. Mpira wa Afrika wahitaji nguvu sana na uzoefu. Kwa mfano tunavyozungumzia Senegal, angalia wachezaji wao, mwangalie Sadio Mane, mwangalie Kouyaté, watu ambao wana nguvu, ndio wana experience lakini pia wana nguvu. Angalia timu ya taifa ya Cameroon. Yaani mkicheza na timu kama Guinea Bissau, ni vijana ambao wana uzoefu, vijana wepesi, hawana misuli. Lakini kile ambacho mnafanya kwa sababu wanazuia, tumieni nguvu, hata kama ni matofali pigeni kutoka mbali. Angalia matofali yaliyosukuma, ukidhani kwamba achilie ile baroti ambayo lilimuua Osama, anapiga kiki kuua.
No.
Kwa hivyo nikiangalia timu ya taifa ya Indomitable Lions ya Cameroon kwa ubabe wa Afrika, ni timu ambayo inakaribia sana Senegal. Yaani vijana wenye miraba minne wanajituma, wanapiga mpira kusonga mbele na kutafuta magoli. Labda kwa haraka haraka ukiangalia timu kama ya Algeria, wana ustaarabu mwingi sana, tikitaka nyingi, na Afrika itafanya kazi sawa na Morocco, ustaarabu mwingi sana. Angalia ile Misri iliyochukua michuano hii miaka 4 iliyopita, walikuwa na wachezaji kama akina Mido Aboutrika, walikuwa watu ambao wana uzoefu na pia wangetumia nguvu, lakini vijana wa sasa bado ni wale vijana ambao ni watepetevu. Kwa hivyo baada ya Senegal ni timu ya taifa ya Cameroon na pia Ivory Coast, kwa sababu Ivory Coast ukitaka kujua kwamba sasa ni ile ni farasi uone atakaomrarua Kongo leo, Dr. Kongo atampiga vibaya sana.
Naam, shukran sana Dr. Kongo. Jasper Ondimu, Kefa Bosire Nengo anasema Vivian Cheruiyot, bravo, you always make us proud. Alafu anasema anamkaribisha Kenwood Eunice, anasema karibu mam katika mpango mzima wa Zilizala Viwanjani. Shukran sana. Job Mathai anasema pongezi kwa wote walioshinda tuzo za jana za soya, Zilizala mambo yote, salimia Man of Tactics. Salamu zikufikie Mukangai.
Salamu ninazo, nashukuru.
Ushazipata eh?
Naam.
Muthoni Dhiga anasema natazama kutoka Embu na furahia kipindi, shabiki shakiki wa klabu ya Liverpool. Abdulhalim, kuna swali ambalo wengi tumeangalia na ni jambo ambalo lazima litatukera. Afrika kwa nini kuna shida ama uhaba wa washambuliaji? Manake nafasi zipo tele. Tukiangalia Senegal jana walipata nafasi, Mkangai asema 1000 japo hazikufika 1000, lakini hakuna mtu ambaye anaweza funga zile nafasi kama zile. Kina Drogba, kina Eto'o hawako tena, ama shida iko wapi?
Kusema ukweli, kama shabiki wa Ivory Coast alivyosema, kila mtu ana ubinafsi. Ukiangalia football hauwezi wewe peke yako. Kuna ile chance utakuwa kuna beki amekuzuia, mwenzako ana nafasi nzuri, bora umpatie mpira yeye afunge kuliko wewe ukimbilie ile nafasi.
Kwa hivyo ni uchoyo na ubinafsi ndio unasababisha, lakini washambuliaji wapo.
Ubinafsi, yeah, unasababisha kubwa. Washambuliaji wapo, kuna Sadio Mane, kuna kina Trezeguet, washambuliaji wapo wengi, bali ya yule wa Zimbabwe ambapo wanaweza Mamelodi Sundowns anavyofanya vile.
Naam, naam. Curtis, tumeona mechi zikibadilika. Katika mechi za kwanza tuliona wengi wakisema kuwa ni cup of draws. Kulikuwa na draw nyingi sana. Hata wewe naona kwenye mitandao ya kijamii katika Facebook kifoka ukisema kuwa mechi hizi mara zina bore, zinafanya nini, lakini zimebadilika tangu tuanze raundi ya pili ya makundi. Kitu gani ambacho kimefanya mechi zimebadilika na zimekuwa na msisimko raundi ya pili?
Okay, jambo ambalo limebadilika ni tumefika stage wakawacha ni mechi ya kwanza timu ambazo timu zilikuwa zinataka zishindwe, ndio sasa ifike game ya pili, sasa wako kwa shimo tayari wanataka kujiondoa kwa shimo. Walikuwa wanataka wakifika game ya pili ya tatu wako na hiyo chance ya qualify. Ndio unapata teams mingi sana walikuwa wanacheza defensive game, lakini imefika saa saizi timu ambayo inajua hata draw itatusaidia, so lazima tu tuende na tufunge mabao, na unapata ndio kwa maana sasa timu unaona timu zinaanza kujitokeza, unaona mabao yameanza kutokeza, timu zinashinda.
Naam. Kabla tuingie katika ligi kuu nchini Uingereza EPL, manake muda unayoyoma, tuangalie mechi za leo kwa haraka haraka. Ivory Coast tunaona na DR Congo ikienda upande gani na ngapi ngapi?
Ivory Coast sasa kumrarua Dr. Congo, atampiga magoli zaidi ya mawili ama ni 2-1, lakini hapa kunyesha liangaze, Ivory Coast lazima aweze kumwadhibu Congo.
Naam. Lazima.
Kunyesha liangaze.
Ashasema Antelope. Na Abdulhalim unaona ikienda upande gani? Ivory Coast DRC?
0-0.
Bila bila. Bado draw zipo.
Draw zipo.
Hebu tumsikize shabiki wa Ivory Coast. Curtis, unaona ikienda upande gani? Ivory Coast na Dr.
Ivory Coast leo itashinda mabao 2-0.
Congo. Watashinda.
Watashinda mabao 2 kwa bila.
Unaungana mkono na Mkangai.
Naungana na Mkangai kabisa.
Mechi ya pili Morocco dhidi ya Togo itaenda upande gani?
Sasa hiyo mechi itakuwa na sare. Hiyo ukiangalia hapa pana sare.
Imekaa sare tu.
Ukiangalia Mwarabu wa nini wa Morocco alipocheza mechi ya kwanza Alimzidi nguvu Kongo, lakini hakuweza kuzitumia nafasi ipasavyo. Alafu ni kama hali ya anga imewazidi. Na Togo mechi ya kwanza dhidi ya Ivory Coast walipiga mpira mzuri sana. Kwa hivyo ni imani kwamba ni mechi ambazo watasukumana, kama itakuwa sare kufungana goli 1-1, 2-2 ama bila kufungana, lakini watalingana nguvu.
Naam, Togo Morocco unaona ikienda upande gani?
Morocco 1-0.
Morocco watashinda. Curtis?
Mi napigia upato Morocco, lakini Togo sio asidharauliwe.
Naam.
Hiyo mechi ya Ivory Coast walionyesha yenyewe wako na uwezo, especially Adebayo, ingawa hana klabu, lakini hiyo mechi alikuwa man of the match.
Alikuwa man of the match. Bila shaka. Naam, hebu kidogo tukatize.